Jina langu naitwa Khatibu Mshindo Faki, nimezaliwa Kiuyu, naishi hapa hapa Kiuyu mjini. Sasa niombe kitu kimoja kwa wanaohusika na mradi. Mwanadamu ana kawaida, ukimpa shina, ukimpa ncha na shina atwa. Yaani wewe kunkusudia kuchukua eneo hili hapa, lakini ukishafika nikishakupa ili eneo, basi wachukua zaidi ya lile. Mfano huu na ukusudia kwamba kuna vipimo ambavyo kwamba vimepimwa huko ambavyo vionyesha kwamba njia au barabara itapita huko. Sisi matarajio yetu twafikiria kwamba mle ndimo mutakamo tumiwa. Sasa isije kuwa kwamba mi pengine miti yangu inatua rangi haya, nasema haya ndio to. Halafu ukishakuwa na bulldozer lako weka wapindua tu mpaka itakuja kuwa pengine hatutaona raha. Naomba tuwe na ukweli wa kufanya kile kilichokusudia. Kama kunkusudia mita 10 kuchukua, uchukue mita 10. Usichukua 15. Na hizi 5 itakuwa waziongeza, hazina bajeti yoyote. Nimefurahi kitu kimoja, ndipo ambiwa kwamba kila aliye na chake, hata kama ni kisiki kimoja, basi kitalipwa kwa thamani inayotambulika ni serikali. Hakitalipwa kwa thamani unayotaka wewe mwenye kisiki, kitalipwa kwa thamani inayokubalika kiserikali. Nafurahi kwa hilo, naomba litekelezwe kama ilivyo.
Kwa jina naitwa Faki Hamad Salim. Maendeleo twayajua. Yakija maendeleo si ya mtu mmoja mmoja. Kwa kuwa mimi anipe kijio na yule akimpe kijio fulani. Maendeleo ni hayo. Sasa hayo yanakuja ndio ni maendeleo. Lakini akumbuke kuna na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Ni kama yapi? Kama sisi tulipishiwa barabara ya umeme, nikiwamo mimi na wenzangu, kuna wazee wafika umri wao miaka 100 na tulikuwa watu 50 kule Maziwang'ombe, lakini mpaka leo hii hawajapewa hata ile senti 5, na halafu hawajui uende wapi wakadai. Maana hupewi risti kama hii uende wapi, wala huambii kwa kuwa miti yako kiasi kadha, waandika ukanayo. Sasa kwa kweli sisi tunavunjika moyo, kwa sababu hasa mwasema sisi tusishawishike, lakini tutashawishika. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu nitaona wale watu wafusi walitajwa kama watalipwa mwanzo, na hai tathmini hii ya kesho la kesho kutwa watalipwa, se bado. Kwa vile lazima wale wale watatuambia nye hamwebulipwa, kwa sababu sisi tushalipwa, nyinyi mshasahulikana. Na mimi naamini hivyo kama tushasahulikana. Kwa sababu gani? Serikali saizi yatoa mikopo na sisi twadai. Kwanza tusingeondoa ile deni ndipo tukakopesha.
Jina langu naitwa Khatibu Omar Juma Omar. Nizaliwa hapa Kiuyu, shehia ya Shanake na Kiuyu. Hao mnaona wote hapa watu wa Kiuyu wana vilio vyao vya huko kunakopitayo magari yanayoshengwa shengwa njia, na halafu kuna humo ndani ndani msijamshenguliwa, lakini kuna vilio hata mie. Watu umeme mupo? Hawapo? Mkurugenzi upo? Kuko mwaka jana tulitefishiwa vitu vyetu mashamba yote, hatuwaki kuvivuna. Sasa mimi mpaka nikawashika wale waliokuja shengwa mtanilipa, na kumbe hamujawapa. Kwa hivyo hiyo haki hiyo kanaigusia kijana wetu kaka yetu, hiyo haki tuletewe, maana twawatuhumu hawa. Twasema masheha washazija, kumbe si kweli twapata mazambi. Kwa hivyo kwa washazija tuambieni hapa Moso afiche leo alipe. Hamujawalipa, tupeni pesa zetu tutumie. Maendeleo tutashirikiana nanyi mtakapotufanyia mazuri. Tutashirikiana na serikali hii kwa sababu si serikali si ya mtu wala si ya chama, ni ya watu wote. Kwa hivyo tunaweza tukashirikiana nanyi mtakapotufanyia yale mazuri. Mtu akilima ategemea kula. Mwaka jana nishalima setvuna kwa kupitishiwa ile minyororo ya umeme ile. Nikashika bakora pale, hapitani tena. Hapa ngoja tukuandike. Niliandikwa la sijamtembwa buku liligongwa la tupo. Mpaka kwa wilaya sijaja, tokea kwa wilaya salama mpaka kuja wewe mwenzetu. Haki hiyo hatujaiona. Twaomba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hii itulipe zile haki.
Hatuuzi huko. Kama kunguja wawekezaji waja kodi mashambani mwetu. Hatujiuza. Nilipwe mpaka nife. Twavitaka viwanda, twataka makampuni, sote twahitaji kazi hapa hatuna. Mheshimiwa Mkurugenzi, ujumbe wetu ufise serikali kuu kwamba tukiwa wapingane na jambo baya, jambo zuri, wapingane na jambo baya kupokwa haki zao bila ya malipo.
Nipongeze tu kwa hatua tulizozifikia za kujua jema tukalifanya na baya tukalipinga. Mimi niunge mkono kwa yote yaliyosemwa. Serikali shughulikieni haki za wananchi. Na kulitokea sintofahamu, inaonekana hii pesa ya umeme tayari ishakuwa tayari, sijui inkwama wapi. Wakubwa wajua inapokwama, lakini ishakuwa tayari, mahesabu yashafanywa, pesa ipo, sijui kwa nini inkwama mahali gani sijui. Ila nisisitize kama alivyosema mkurugenzi kwamba miradi ishakuja na njiani mingine yaja, tushirikiane na wanaongoza miradi na serikali yetu ya wilaya na masheha ili tusonge mbele. Tukiwa wamoja yote yawezekana. Asante sana.
Mmekwambieni ili jambo tulifanyeni mkono kwa mkono, mashirikiano, na mkiona kama barabara inatengenezwa vibaya, kwa sababu mradi ni wetu, mradi ni wetu. Mkiona kama mambo yanakwenda ndivyo sivyo, lami inaibiwa, sijui kokoto zinapotea, musije mukanyamaza, toeni taarifa. Ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi, lakini isitoshe mradi huu ukiwa vibaya, tulioharibikiwa ni sie wana wilaya Micheweni, au sivyo? Ikiwa barabara ni mbaya, siku mbili tatu barabara ishatoboka, nani atapata hasara? Ni sie, au sio? Sasa basi, ili kuepusha hayo, tuifanyeni kazi yetu bega kwa bega kwa kushirikiana na injinia. Yupo hapo injinia, munayo zaidi ya wiki kama sio wiki mbili. Kwa hiyo mpeni mashirikiano ya dhati injinia wakuone.
Akija akiomba maji wampe.
Akiwaomba maji mpeni. Ushasikia hivyo? Muwe naye, ni ndugu yetu kahamia Micheweni kwa kutufanyia hii kazi yetu wana wa wilaya Micheweni. Micheweni oye!
Eneo hili lilitangazwa mwaka 92 na likaekewa kitu tunaita demarcation order na rais, ambayo ndani yake kunakuwa na kitu kinaitwa coordinates, ambazo kuna vingine wanaweka zile beacon au mawe ya kuonyesha kwamba mpaka ni huu, haitovukwa hii, kwa sababu hiyo tayari iko kisheria na hatuwezi kuvuka. Kama pahala imefika ni pointi moja, basi huwezi kwenda pointi ya pili, ni ile ile moja. Ikitokezea sasa limetokezea hilo, haraka sana tufahamisheni, kwa sababu itakuwa ambaye kaelekezwa kaelekezwa sivyo. Hatutotaka sasa yeye apate hasara na serikali ipate hasara kuingia maeneo ambayo siyo yaliyotangazwa. Pesa hizi ambazo tunazilipa leo, yani tunazifanyia tathmini katika kipindi hichi, tayari zipo kwenye hiyo. Ya umeme pia ipo, lakini haiko katika bajeti yetu hii tuliyokuja nayo kwenye, lakini serikali inaahidi itazilipa hizo pesa, inafanyiwa kazi hivi ninavyokuambia, kwa sababu hayo malalamiko yalishakuja kwa barua katika ile sema na rais, pia ilikuja malalamiko hayo. Kwa hivyo yameshafanywa kazi, kuna makatibu wakuu watatu wameshatumwa na Mheshimiwa Rais wakae kitako ili wajue pesa hiyo itatoka kwenye bajeti ya wizara gani.